Lilikuwa pambano la namna gani kwako?
Ilikuwa ni pambano zuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeibuka na ushindi. Nimewafurahisha mashabiki zangu, nimewapa kile ambacho walikuwa wanakitaka. Mashabiki siku zote wanapenda furaha, kwa hiyo nimewapa furaha.
Unadhani kwa ulivyopigana leo hii mashabiki wako wamepata ile ladha ya Tony kamili?
Ya, wamepata ladha ya Tony kamili kama kwa sababu nilivyowaambia mara ya kwanza kana kwamba Tony sasa hivi ana mifumo mingi sana ya kucheza. Ya, kwa hiyo nafikiri wameona vitu vingi, lakini bado tutaendelea kujifua kwa sababu sisi sio kusema kwamba tunakuwa tunajua. Kila siku tunaendelea kujifunza kwa sababu ili tu tufanye vile vilivyo bora.
Tony, ili pambano tunaweza kusema ndo yale mapambano ya kusema kwamba wale wote ambao wanabishana na Tony hamuwezi ndio umewarudia kwenye namna hii.
Nafikiri wale ambao wananitaka wameona na nawakaribisha, nafasi ipo wazi. Wakileta kazi, kampuni yangu, management yangu ikisema Tony tunafanya kazi, tunafanya kazi.
Tony Rashid, Oscar Richard amesema bado anahitaji kurudiana na wewe.
Kama nilivyokuambia, waje katika management yangu, watafute promoter, ama kama promoter atatokea akiweka kazi, kampuni yangu ikirizia, tunafanya kazi. Kazi yetu kupigana.
Tony, kuna wakati kama haukuwa kwenye ubora wako hivi, kubadilishiwa mpinzani ndio kumekufanya kuwa hivyo, ama changamoto ni nini?
Changamoto cha kwanza kubadilishwa mpinzani, lakini sidhani kama ni sababu kubwa sana, kwa sababu huwaga tuna train kila siku na tunakuwa tayari kwa chochote ambacho kinakuja mbele yetu. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto kidogo. Ya.
Tony, ushindi huu kwako wewe unaudedicate kwa nani?
Ushindi huu unaodedicate kwa mashabiki zangu wote wanaonipenda, mashabiki zangu wa Mbeya, mashabiki zangu wa Chunya, wazee wa migodini, wazee.